Waislamu wote. Kwa hiyo yale mazoea ya kuja msikitini kuswali ya dhuhuri, ukaja msikitini saa 7 dakika 25, hebu kwa kesho jitahidi ufike saa 7 kamili. Tutawapa kipindi wageni hawa kuzungumza nasi kuanzia saa 7 kamili, wataongea mpaka itakapofika saa 7:30 tunaswali, na baada ya hapo tunakwenda kwenye kisomo. Na baada ya kisomo na chakula, mgeni rasmi kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti ambaye ni Sheikh Shaban, Sheikh wa mkoa wa Arusha, ambaye ni mjumbe wa Baraza la Ulama Taifa, tutaondoka naye moja kwa moja kwenda Masjid Nurul Huda, msikiti ambao ilikuwa Mheshimiwa Mufti atuwekee jiwe la msingi. Lakini mimi siwezi kuzungumza sababu, japo nazifahamu. Yupo ambaye anayekuja kwa niaba yake atakayezungumza kwa niaba yake, lakini mimi hata kama ninafahamu siwezi kuzungumza nini kilichofanya Mufti siku ya kesho tusiwe naye. Kwa hiyo kamtuma mwakilishi ambaye atafanya mambo yote kwa niaba yake, na kwa simu maalum walionipigia kuniomba kwamba litafanyika hivyo. Kwa hiyo tuna sherehe pia ya kwenda kuweka jiwe la msingi katika msikiti ambao umejengwa mkubwa kupitia harakati za Waislamu wa kata Mufti Simba katika mpango wao wa kuleta maendeleo ya ujenzi wa misikiti na madrasa zetu katika kata yetu. Upo msikiti mmoja mkubwa ambao Mheshimiwa Mufti tulimpa heshima hiyo ya kwenda kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo kazi hiyo ipo, Waislamu wanatakiwa washiriki. Tumekwisha omba mabasi mawili kwa ajili ya kupeleka watu kule. Kwa hiyo tutaongozana pamoja kwenda kushuhudia jambo hilo la kheri pamoja na wageni watakaokuwa wamefika. Tangazo lingine ni kwamba kesho hiyo usiku baada ya swala ya Isha itakuwa ndiyo kipindi cha kufanya sasa sherehe ya maadhimisho ya kuadhimisha mazazi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo natanguliza kwa wale wenyeji, kesho tutakuwa tuna wageni wengi kama tulivyoambiana, tutakuwa tuna wageni wengi sana kutoka nje ya Shinyanga na kutoka nje ya taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo niwaombe wale viongozi wa kamati zote na wajumbe wa kamati zote zinazohusika na maandalizi ya shughuli ya kesho, tukutane mapema leo hii baada ya salati al-asr, tuswali wote al-asr hapa kwa lengo na madhumuni ya kupeana majukumu ambayo kila mmoja anastahili afanye kwa siku ya kesho. Tangazo la mwisho, kuna mama.